Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika usomaji wa magazeti, na leo ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa pili 2022. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutaiga. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Majaliwa afunguka kuhusu Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4. TRA kudhibiti ubora wa bidhaa kidigitali, lakini spika awavutia pumzi wa bunge 19 Chadema, na fisi wageuka tishio jipya kijiji cha Ntobo. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine hapa inasema DC Lushoto asema viongozi wa dini wakemee mauaji nchini, ukurasa wa 4. Aliyekuwa mjumbe wa baraza tawala la Sudan akamatwa. Habari ipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima, Rais Samia awaalika wawekezaji wa Faransa. Lakini Spika Tulia afunguka utendaji wake bungeni. Majaliwa aeleza kuhusu Loliondo. Wahamiaji haramu wanaswa mafichoni, nao TRA kudhibiti ubora wa bidhaa kidigitali. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Jamvi la Habari, sakata la Ngorongoro, Majaliwa anza na Loliondo. Lakini Dr. Tulia awakingia kifua wabunge 19 Chadema. Maboresho barabara Kaliua kuboresha uchumi wa wananchi. Habari katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nihamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Mbowe alia njaa aieleza mahakama jinsi yeye na wenzake wanavyokosa chakula miezi 5 sasa. Habari katika ukurasa wa 2. Machinga wapewa uhakika wa mali zao, lakini Tulia atoa msimamo wa bunge Chadema, na korti kuu yatupa ombi la mawakili wa Sabaya. Habari zote zipo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo Afrika Mashariki. Dr. Tulia asema wabunge 19 Chadema ni halali. Habari katika ukurasa wa 4. Bunge lataka utafiti miradi ya kimkakati, ukurasa wa 2. Samia akaribisha wawekezaji wa Ufaransa nchini, ukurasa wa 2. Pia Majaliwa atoa msimamo wa uhifadhi eneo la Loliondo. Habari katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Mwananchi Tanzania. Tulia na utata wa kina Mdee, lakini ngoma bado nzito Ngorongoro, Majaliwa awatuliza wananchi. Na habari nyingine hapa nasema shilingi bilioni 200 kuwabeba wa machinga mikopo nafuu. Habari katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Simba yawapa zawadi ya Valentine mashabiki wake, lakini Yanga kuimarisha biashara kwa Mkapa. Katika gazeti Uhuru kweli daima, kocha Pablo roho kwatu, lakini Yanga Sports Club yaitambia Biashara United. Na katika gazeti Jamvi la Habari, Biashara United yapania kuwaondoa Yanga. Na habari nyingine hapa nasema De Gea anasema ninahisi Man U tumerogwa. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani. Na utaweza kusoma habari zote hizo. Nipashe Mwanga wa Jamii, Yanga biashara kukipiga usiku, lakini Pablo asema Simba bado ina kazi kubwa. Katika gazeti ya Habari Leo Afrika Mashariki, katika kurasa za michezo na burudani, Asek walia na uzoefu, lakini Yanga ikabili Biashara FA, Kagera Coastal zatinga robo finali FA. Na nimalize na gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, Nabi aicheza mechi kiprofesa, biashara watamba hamtaamini, lakini Inonga arudisha mkwanja Yanga, Simba wapewa mchongo CAF, na Star Azam afungukia hat-trick. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport katika michezo na burudani. Na hizo ni habari ambazo zimetoka katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Na kujipatia nakala hizi basi unaweza kusoma magazeti haya yote na habari zote kwa undani zaidi. Kwa habari na matukio mbalimbali basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Na nikukumbushe tunaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia ukipakua application ya Times Majira utaweza kusoma gazeti la Majira bure. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga, na nikutakie siku njema.